Mimi shekhe sio mpiga ramli kwamba ikiwa hivi itakuwaje. Mimi sio mpiga ramli. Ambacho imezungumza kamati yetu tendaji ya Yanga ambayo kimsingi ndiyo chombo cha pili kikubwa cha kimaamuzi kwenye klabu yetu. Kiondoa mkutano mkuu, basi kamati ya utendaji ya Yanga ina nafasi kubwa kwenye kufanya maamuzi ya klabu. Maelekezo ya kamati yetu ya utendaji ambayo yametoka yamekuwa very clear, ndugu yangu. Hakuna mahala ambako walibakisha kwenye taarifa yao. Taarifa yao ilisemaje? Kwanza ilielezea kuhusu kupokea maelekezo ambayo CAS wameyatoa kwamba Yanga irudi kwenye mamlaka za ndani kushughulikia jambo lao la Machi 8, kesi ya msingi ambayo Yanga waliifungua, na kamati tendaji ikazungumza kwamba hawana imani na mamlaka za ndani, kwa hiyo jambo lao hawawezi kulipeleka hapa. Lakini la tatu wakasema kwamba mechi ya ligi kuu namba 184, si ndio? Hiyo mechi Yanga hawatashiriki kwa tarehe yoyote ile ukiondoa Machi 8. Kwa hiyo kama kuna mwanadamu anaweza kuirudisha Machi 8 ya mwaka huu, basi Yanga watacheza hiyo mechi. Kama haitarudi kwa maelekezo ya kamati tendaji, maana yake hiyo mechi Yanga hawatashiriki kwa namna yoyote. Na mwisho kamati tendaji ikawa clear kwamba wana Yanga sasa, wana Yanga kwa maana mashabiki, wanachama, wapenzi na wakereketwa wote wa klabu yetu, tutakuwa tayari kuipambania haki yetu ya msingi kivyovyote vile. Kivyovyote vile tutakuwa tuko tayari kuipambania haki yetu ya msingi kuhakikisha tunapata tunachostahili kupata msingi.